Wakati huu hii unaofuatilia ni Ganduka na Funua Matukio Ulimwenguni. Karibu tena. Leo tupo na matukio ya moto ambayo yametokea katika mikoa mbalimbali ya nchi iitwayo Tanzania. Leo nimekusogezea na kugandua matukio mbalimbali ya toka mwaka 2020 na mpaka mwaka 2022. Ni matukio ya moto ambayo yameikuta Tanzania katika sehemu mbalimbali ya mikoa yake. Tukianza na mwaka 2020, tukio la moto kubwa lilikuta soko la Samunge. Soko hili linalopatikana katika mkoa wa Arusha. Ni moja ya soko kubwa ambalo linatumiwa na wakazi wengi wa Arusha na watu wengine zaidi wanaopatikana katika mikoa ya karibu na Arusha. Soko hili lilipata kuungua tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2020, ambapo tathmini ni kwamba ilisababisha madhara makubwa kwa wafanyabiashara hao wa soko hilo. Lakini tukirudi mwaka 2020, kuna shule ambapo ilipatwa kuungua, ni shule ya Kiislamu ambayo inapatikana katika mkoa wa Kagera na wilaya ya Kyerwa. Hii shule inaitwa au inajulikana kwa jina la Byamungu Islamic Secondary School, ambapo iliunguliwa na mabweni ya wavulana. Tukihama mwaka 2020, tukihama kutoka Kagera twende moja kwa moja Dar es Salaam, ambapo mwaka
Yaani 6 kasoro dakika 10
2021 katika jiji la Dar es Salaam moto mkubwa ulizuka na kuunguza soko kubwa kabisa ambalo almaarufu kama soko la Kariakoo. Soko hili linauza bidhaa mbalimbali ikiwa ni vyakula, lakini pia vyombo na pia baadhi ya nguo. Soko hili lilipata kuteketea kwa moto mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, ambapo tathmini ilionekana ni kwamba asilimia kubwa ya mali nyingi ziliteketea kwa moto, kwani moto huu ulitokea usiku wa kuamkia asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto katika uzimaji. Lakini kingine kilichopelekea kuteketea kwa bidhaa nyingi ni kwamba hakukuwa na mfumo mzuri wa maji unaoweza kurahisisha katika uzimaji wa maji katika soko hilo. Tukibakia na kusalia kumulika matukio ya moto umomo jijini Dar es Salaam mwaka 2022, tukio tena kubwa katika soko la mitumba la Karume. Soko hili nalo lilipata kuteketea kwa moto mkubwa uliozuka usiku wa manane wa kuamkia Jumapili, ambapo ilikuwa mnamo tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tukiendelea kusalia katika jiji la Dar es Salaam, kumekuwa na matukio kadhaa yakiwa yakiambatana na moto kuzuka hasa kwenye haya masoko, lakini imebainika kwa chanzo cha moto huu katika soko hili kubwa la mitumba la Karume, ambapo chanzo kikuu kilikuwa ni moto ambao unaotokana na mshumaa, ambao mshumaa huu uliwashwa na mateja ambao hutumia katika sehemu hiyo ya soko la Karume kama sehemu ya maradhi ya usiku. Kwa hiyo bahati mbaya ni mshumaa ule ulidondoka na kuweza kuunguza baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa karibu na mshumaa ule, ndio ikawa chanzo cha moto huu mkubwa. Hii ni ripoti na ni taarifa inayotoka katika mamlaka
Hakuna kubadilisha mawazo yako, yafanye mambo kuwa dakika 2 ziwe.
ya zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo haya ni majanga ambayo mbalimbali yamekuta, lakini pia tukirudi Morogoro, kituo cha umeme kinachotumika kupozea umeme ambacho kinapatikana maeneo ya Msamvu karibu na stendi kilipata pia kuungua na kuteketea kwa moto mwaka 2021 mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo haya ni matukio mbalimbali ya moto ambayo tumepaswa kuyafahamu na pia tunapaswa kuyajua ya athari zake yako nazo zipi. Hii ni funua yaliyoganda.